Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Hii ni JEMBESPORTS na mimi ni Isaya Mbena, Umoja wa Mataifa. Midfield wote duniani wananiita chumvi ya mawe. Nimepata fursa leo ya kufanya exclusive interview na mchezaji wa zamani wa Villa Squad, Maji Maji, Kagera Sugar pamoja na Yanga Africa, Godfrey Taita Mawe champion. Mambo vipi kiongozi?
Shwari.
Kazi kazi, mzima kabisa.
Kazi kazi. Mzima kabisa.
Nimefurahi sana kukuona bwana.
Nafurahi nami kukuona.
Nakubali sana kazi zako wakati unafanya.
Sawa sawa.
Kwanza tuanzie style yako ya ule upala kipindi ambacho unacheza. Yaani kuna watu Yanga ile kwanza ilikuwa wote mnanyoa upala, Chuji, marehemu Godfrey Ndanje, watu wafu wote watu wa kazi. Ilikuwa mnapanga kwamba bwana tunyoe vipala wote style. Kwanza ilikuwa inawapendeza alafu lakini ni watu wa kazi, kaka Konsa Jigwe pia.
Ah, alikuwa tupangi. Sababu kila mtu ana mnyoo wake bwana kwenye timu.
Ndio.
Mtu anajua mechi kesho, aweza akaenda kasaluni leo akaenda kuweka mnyoo wake. Sasa iko kila mtu ana mnyoo wake. Kamkubwa Shedrack ana mnyoo wake ndo kama mimi, Chuji naye ana mnyoo wake kama mimi, Ndanje marehemu naye ana mnyoo wake kama mimi.
Na Mzuzu.
Na Mzuzu. Sikopo hatufanani wala tuambiani. Yeah.
Lakini ilikuwa inayotokea tu automatic.
Kila mtu ananyoa.
Lakini vipi sasa hivi kwamba kwa muda mrefu bwana hatujaweza kukuona kwa msimu mara ya mwisho tunakuona Kagera, lakini mpaka sasa hivi hatujakuona, labda kwa nini hujasaini au ndo umetundika daruga Taita?
Hamna, najua hii changamoto ya football bwana imebadilika sasa hivi. Vijana wengi sasa hivi wamekuja nao wana moto, wanapambana. Na mpira sasa hivi ni sehemu kama mchongo uitwe. So sasa hivi ujipeleke wala nini, unavyojitoa hata mazoezini lazima utaitwa kwenye timu, wanakuona Taita anafanya mazoezi, utaitwa timu yote itakusajili. Sema usitegemee kama Taita ikacheza Yanga, si ikacheza Kagera. Bila mazoezi, bila kujituma, bila kujitunza utaitwa tu. Na vijana sasa hivi wamekuja wana moto. Usifikirie jina lako ndo utasajiliwa, hamna. Yeah.
Miongoni mwa mabeki kazi katika kipindi chako ukitaja basi wewe ni kazi. Mimi nataka nikupe fursa sasa hivi ukiangalia the way ambavyo mabeki wengi wanavyocheza, ushindani wa namba labda mpaka katika timu ya taifa kwa nafasi ambayo ulikuwa unacheza wewe ukilinganisha na kipindi chenu, vipi unaona wanazidi kupambana ama ile hali ya upambanaji imeshuka kwamba mabeki hawachezi kama kipindi chenu ambavyo mlikuwa mnacheza?
Bro, ndio maana nakwambia kila kitu kinakuwaga na muda wake. Umeona sasa hivi hawa wadogo wanaocheza wote sasa hivi wanapambana. Kila mtu anapambana na hela zimeongezeka sasa hivi, wadhamini wanazidi kupambana. Siwezi kusema kipindi chetu sisi na kipindi chetu sasa hivi hawapambani, haiwezekani. Sasa hivi hawa wanapambana. Kama sisi kwa tunapambana. Kupambana ni nini? Sikutafuta pointi 3.
Ndio.
Yeah. Kama mimi nipo Majimaji natafuta nipambane nisajiliwe na Simba na Yanga na Azam. Kupambana. Yeah.
Na nataka sasa uniambie sasa hivi kwamba kwenye ligi yetu tunaona kwamba imewekwa mzigo, Azam ukiangalia wadhamini, lakini NBC, Benki ya Taifa ya Kibiashara imetia mzigo, kwa maana timu ligi zote zina amini timu zote sasa hivi zina hali ya kupambana tofauti labda na kipindi chenu.
Yeah.
Kwa hiyo kuja kwa wadhamini hawa unaona kwa inakuwa inasaidia soka letu kukua sana.
Hata hivyo soka limekuwa. Azam hapa ameonyesha kabisa. Kama soka letu limekuwa. Si kipindi chetu tunacheza hata bado ndo zinaanza anza kuingia Azam. Sema sasa kuna mitandao ya kijamii na akuza.
Ndio. Wakati unacheza bwana Yanga Africa, kuna mchezo wa dabi, unajua lazima tuache kuzungumzia mchezo wenu wa dabi ambao mimi naukumbuka, nadhani kama ilikuwa ni 2011 hivi ambao mnacheza na 12, mnakutana na Simba, mnakufa goli 5 Taifa hapo.
Na 12. Yeah. Yeah.
Na ile mechi wewe ulianzia benchi nadhani, alianza Nsajigwa siku hiyo bwana, ilikuwa siku mbaya kazini, anatembelea na mikono na Okwi, unaingia Godfrey Taita. Nataka uniambie moment ile ya kufungwa goli 5. Uliamini kweli tunaweza tukafungwa goli 5 na mimi nikiwa katika hichi kikosi? Manake ile Yanga mwenyewe unasema ilikuwa Yanga dume.
Kama mwandishi wa nikwambia hapo kama ulivyosema kwanza Shedrack atembea na mikono. Hiyo nikukatishe kwanza. Hajatembea na mikono. Ile inatokea kwenye mpira sababu Okwi ni mtu ana spidi sana.
Ndio.
Ukiangalia hata Simba yao ilikuwa ni nzuri. Kina marehemu Tesa Mafisango, kina Mwinyi Kazimoto, kina Luna Bobani, kina Juma Nyoso, kina Kevi Ondani, kina Shomari. Simba yao mwanao walikuwepo hatari, hata sisi wenyewe tulikuwa hatari.
Hatari.
Na sisi wenyewe hatujategemea kama ataweza kutufunga goli 5. Ndio sema ni mchezo tu, unajua ukiamka vile wametuwai.
Ndio maana hata siku zile marehemu Mutesa Mafisango nilivyoingia alinifuata pale uwanjani anapiga penalti Kaseja, anaambia Taita vipi? Leo mpoje? Kaambia mpira tu. Sema tuliumia sana.
Ndio. Lakini wakati mnatoka kambini kwamba kama hivyo mnakubali katika mchezo kwamba bwana mpinzani wetu kwa sasa yuko bora labda zaidi yetu sisi, lakini ulikuwa unaamini kweli, yani kweli ni bora, lakini wanaweza kutufunga kwa idadi hiyo, lakini au mlikuwa mnaweza ni bora wanaweza kutufunga hata goli moja?
Mwandishi ukisema bora Simba bora na sisi tuko bora.
Yeah.
Alafu sisi tuko bora na Simba bora. Ndio maana nikwambia kuna wachezaji kupo bote bora. Kupo kina Suzu. Najua kabisa Suzu anafungulia kwangu mimi Suzu inakuwa hatari. Kiangalia kina Rusha na Moshi Bobani wanapiga pasi wakina Mwinyi Kazi Moto ilikuwa hatari. Kija Yanga huku wapo kina Luna Nyonzi, kina Chidi Gumbo, kina Nurdini Bakari, wote walikuwa hatari.
Sasa mlikuwa mawapi bwana? Taifa champion.
Ilitokea tu, ilitokea. Wakatufunga goli 5. Si useme si tumeende, si tufanya mambo yote, ilitokea. Senyewe tupo bora kabisa tu. Ndio maana ilituuma goli 5 sababu tunaondoka uwanjani Taifa mpaka kempu kwetu ni kuzomewa tu. Acha street Uswahilini huku huku Aibu na kila Uswahilini si unajua kila mtu ana maneno yake.
Ndio.
Walichukulia kama sisi tumeuza au tumefanyaje. Hamna, ilitokea tu mpira tu.
Sio kwamba mlikuwa mna migogoro hamuelewani, maanake wanasema kwa mujibu wa Chuji anasema yani Simba au Yanga inapokuwa inafungwa labda sana na mwenzake, basi kutakuwa na mgogoro nyuma yake.
Sasa mwandishi hiyo kasema Chuji yule mmoja yeye.
Yeah.
Sasa mimi naona hamna migogoro itokee hadi tunafungwa una migogoro gani?
Kwa mlifungwa kiaki tu.
Kiaki tu Simba wameamka vizuri wametufunga. Na sisi tuliwafunga ngao ya jamii 2-1. Na wale pote walikuwepo kina Bomba na Moshi Boba na kina Mwinyi Kazi Moto tumwafunga 2-1. Sema migogoro hiyo Simba na Yanga, mimi nimecheza dabi pale zote, sijaona mgogoro wote.
Ndio.
Sasa mgogoro inakuwa utuingie sisi wachezaji.
Ndio.
Si wapambanaji bwana.
Ndio. Kuna kipindi cha nyuma tulikutana bwana, ukanisimulia kuhusu Yanga yenu ile, unasema bwana, maana mwenyewe ulikuwa unaikumbuka afu mpaka unasikitika unatingisha kichwa ukisema da, ile Yanga ilikuwa hatari, maana unakuta namba 2 yuko kaka Nsajigwa sio nane nane na wengine utanikumbusha.
Yeah.
Nataka uniambie ile Yanga yenu ilikuwaje, maana Yanga ya Uturuki inaitwa kwanza.
Yanga ilikuwa ina watu wa wapambanaji. Hata mimi natoka Kagera sajili wa Yanga, kabla sijaenda Yanga vitisho vilikuwa vingi vya kakaangu Shedraki. Sababu Shedraki alikuwa Yanga ni kapteni na timu ya taifa ni kapteni. Ndio maana nilivyoenda pale na mimi nikajituma ili nicheze nipambanie namba. Na kweli teacher Santimbe alinipa na winga, kakaangu alikuwa naye fullback.
Fullback.
Ne.
Kwa hiyo jitihada tu ndo zilizo.
Jitihada tu, jitihada na mimi na nilijitahidi kweli kupambana kama mkubwa. Sasa mkubwa kuna kipindi natoka naye mazoezini naenda kufanya mazoezi, mafurubeki. Tupo pamoja ndo tunafanya naye mazoezini, Coco Beach yeye ananiongoza kama kakaangu. Tofauti na maneno upo naambiwa huku Uswahilini.
Lakini alikuwa anakupenda na ile lava na kuchukua tu.
Lavu ana mazoezini ananiamsha sisi twende Koko. Lavu yake nilipenda sana kama mkubwa Shedraki. Na ukimwangalia anavyocheza hata kama upo nje unamuona kabisa anavolima.
Shedrack Nsajigwa Mwandamele.
Shedraki Nsajigwa kupwana injali katika mwili wake wa kizembezembe. Aweza kuwa mechi tatu akafululiza. Na mimi naweza nikagawa tatu nikafululiza. Ilivyo hivyo.
Unadhani kuwa labda tukiangalia sasa tuje katika kikosi chako cha Yanga Afrika ambacho wewe umeshawahi kukitumikia sasa hivi kwa muda mrefu wa miaka 4 hawajaweza kuchukua ubingwa. Katika stori yako hapo unasema kulikuwa na Nsajigwa lakini kulikuwa na Taita, kwa maana backup ya kikosi kwamba ukimtoa huyu anaoingia jiwe ili kuweza kushindania ubingwa. Yanga unadhani ni kwa nini msimu hii yote minne akuchukua ubingwa? Ni kitu gani ambacho wewe unakitizama unaona Yanga alikuwa anakosa?
Mtangazaji bwana, hapo mimi changamoto tu. Unajua sijua tena wewe unavyozani wewe sivyo. Mungu ndo anapanga kila kitu. Ndio maana kwa swali lako hilo kuongea sana siwezi. Sasa ukasema mkaongea maneno mengi, sasa usema wachezaji hawafai. Ni Mungu ndo makocha hawafai.
Labda makocha.
Mungu tu ndo anapanga kila kitu Mungu. Anaweza kuwa kocha huyu unaona akaja akasema atachukua ubingwa, Mungu akiamua ubingwa haupati. Yeah.
Vipi kwa swala la pesa? Maanake tunaona timu yenu ilikuwa na uwezo, inaweka kambi Uturuki, kwa maana mazingira yalikuwa vizuri chini ya Yusufu Manji. Lakini katika hicho kipindi cha nyuma kwamba Yanga ilikuwa ipati mazingira mazuri, lakini sasa hivi tunaona GSM amekuja kidogo anaanza kuinua Yanga, inarudi kwenye ushindani.
Mtangazaji kwa JSM wanafanya vizuri. Ajua mchezaji anapenda silalamike. Tulikuwa tunacheza sisi, tulikuwa na Yusufu Manji.
Kina Sefu Magalo, kina Bikrebu, kina Katabalo, kina Chanji, kina Kifukwe. Kupo viongozi wote wapambanaji, hawataki sisi tupate tabu. Ndio maana hata wamekuja JSM hawa, kwangu mimi nawaona kabisa watu wanapambana, wanajitolea, ndio maana wanafanya usajili mkubwa.
Nataka uniambie sasa hivi unavyoiona ligi kiujumla, manake Dodoma Jiji, sijui Kagera ambavyo zinavyopambana, Simba, Azam, mpaka sasa hivi mechi ambavyo zimechezwa takriban 5, wewe maoni yako unavyoyaona msimu huu ligi inakuwaje?
Ligi ngumu. Sababu mimi sasa hivi sichezi ligi muda mwingi, kama sijaenda mazoezini nakuwaga nafuatilia mechi zote. Acheze hata huyu mdogo, acheze mkubwa, nafuatilia. Au kuna muda mwingine naona mimi nitakuja kuangalia kwenye simu nikitoka na mimi mazoezini. Ligi ni ngumu. Kila mtu kajipanga. Kila mtu kajipanga, ligi ni ngumu, wote wamejipanga, wote hapo 100%. Ya, mwandishi.
Katika mbavu yako ambayo ulikuwa unacheza kwa kipindi hichi ambacho tunacheza wakina Shomari, wakina Kibwana Shomari ambao wanaitwa sana tuseme katika timu ya taifa Israel Mwenda na mafurubeki wengine ambao wewe yupi anakuvutia unasema bwana huyu anafanya kazi ambazo kama furubeki anatakiwa kufanya, yani hata wewe unalizika ni kama labda alikuwa anafanya Nsajigwa vile.
Mwandishi kusema mafurubeki ukimtegemea Shomari Kapombe, sisi tunacheza pale Shomari kopo achezi. Sababu tukopo pale mimi alikopo Shedraki, mimi na Shomari. Sasa hata katika Shomari hapo anaona sisi mambo yetu tunafanya, ndio maana Shomari akawa miaka yote ni bora. Ndio maana sasa hivi unaona Shomari naye sasa hivi anapopambana, unamuona sasa hivi Kibwana Shomari naye sasa hivi anakuwa bora
Yaani ana picha ile ya kumuona kwamba huyu bwana anajifunza kitu tuseme.
kutoka kwa Shomari. Na ukija upande wa Simba furubeki ya kulia Israel Mwenda unamuona kabisa ni mzuri, sababu ni yule nimemuona, sababu mimi nipo Kagera tu tunacheza sana mechi za kirafiki na Alliance. Ndio maana hapo anakuja Kaitaba, hapo ananitegemea yule dogo naye atakuja siku moja kuja mjini, na kweli Mungu kamfanyia kapambana kaja mjini. Katika mafurubeki wapo sasa hivi unaona Kibwana kama kopi nilivyokuambia katoka kwa mimi kwa Shedraki kopi yake nimechukua lizimu yake, Shomari na kafuata lizimu yetu akawa bora miaka yote. Usimuona sasa hivi Kibwana anafuata lizimu. Israel Mwenda naye anafuata lizimu. Mafurubeki hao wote wazuri. Usiseme huyu nani, hamna. Hata huko unaona kuna timu nyingine Dodoma Jiji, Mafuru Dodoma Jiji umeona furubeki yao ya kulia. KMC umemuona nani huyu? Naye anacheza vizuri, mafurubeki wengi timu zote. Ukienda Kagera umeona huyu dogo Mwaita Gereza, unamuona Muhiru. Wote wana perform na wanapambana waje mjini. Hiyo ndio inatakiwa.
Hatari. Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyu ni Godfrey Taita, tupo naye hapa. Ni mwandamizi, ni champion mimi napenda kusema kwa sababu pia anapenda ngumi, ni mtu ambaye kutokana na mazingira ambayo amekulia. Nataka tuzungumzie swala la ndondo. Tunajua sehemu ambayo ulikuwa unatokea au unayoishi kwa maana ya makuzi yako Mburahati uko wapi, viwanja vya Kifa. Katika mechi zozote ambazo unakuwa unacheza, unajua zile mechi ambazo unawatumikia masela yani. Tukio gani ambalo umeshawahi kukutana nalo unasema da, ili siwezi kulisahau?
Tukio hizi kweli sahau tukio napo nacheza Kauzu na nani hawa Steam Tosha. Sababu Steam Tosha ndo makuzi yangu ya Mabibo, Mburahati, wadogo naishi nao vizuri. Nipo na ile mechi ilinipa wakati mgumu sana kwa mashabiki. Wengine kabisa familia zangu kabisa za nyumbani Mburahati, sema hapo Steam Tosha. Kama kina Mfaume, Kauzu, ile mechi ilinisumbua sana na goli nilishinda mimi la kwanza.
Wewe umeenda kufanya kazi Kauzu. Do.
Sema mimi nipo nacheza kwa sababu walikuwa wananizomea, wananitukana. Mimi sasa nikasema ngoja mimi nipambane.
Kwa hiyo unataka uwaonyeshe sasa ile nyumbani tutakutana baadaye.
Najua mtu wa nyumbani anavokuzomea, unatakiwa mtu muonyeshe uwanjani. Ndio mimi nipo nachokifanya. Na ile mechi nikawa mimi mchezaji bora.
Mchezaji bora wa mechi.
Nilichukua 50,000, mgeni rasmi alikuwa Liziwani.
Ndio. Hatua gani hiyo ilikuwa?
Ilikuwa robo finali.
Robo finali. Kwa hiyo unaiangamiza timu yako ya nyumbani.
Ya nyumbani watu unaopishana nao kwenye chipsi, wengine unacheza nao kifa, unapishana nao madukani, saa nyingine unakaa nao ni marafiki kabisa wa damu. Ya, iliniuma sana.
Ndio ushawatoa sasa wenzako robo finali, unakutana nayo nyumbani.
Maskani unakaa nao walikuwa wanakuambia maneno gani? Yani kwa wiki ile najua lazima inawauma, na watu wa Mabibo huko Mburahati wanapenda sana michezo. Kwa hiyo lazima tu watakuwa walikuwa wanakupa maneno.
Uzuri wake mechi ile sisi tulitoka kwa penati. Sema mtaani walituambia tu Taita bwana walitaka kututoe kama utujui. Na mimi nikaambia bwana maneno yenu ya kumatusi yenu hapo mnanitukana, ndio maana mimi nafanya vile. Yeah.
Ndio. Swala la boxing ni mtu fulani ambaye unakuwa unasupport sana mabondia. Siri yako ya kupenda huu mchezo wa ngumi na ni bondia gani ambaye wewe unamkubali zaidi, kwa namna gani ambavyo anakufurahisha wewe?
Mtangazaji, kwanza kupenda box mimi mwenyewe, kabla ya kupenda box mimi mwenyewe upo nacheza ngumi. Nacheza ngumi kwa sababu mimi mwenyewe upo na rafiki zangu wengi wacheza ngumi. Kina Marehemu Chiwa, mimi mdogo tu. Mimi nilikuwa nacheza mpira, sema wakina Marehemu Chiwa, wakina Marehemu Doto Kipenga, wakina Marehemu Thomas Mashali. Kuna kipindi mimi nikitoka mazoezini ya mpira na vale maglavu naambia nicheze nao, sema alikopo wananipiga, sema mimi mwenyewe nipo na uwezo ya kurusha. Wao walipo wananichezesha, sema mimi ndo na mimi nacheza. Ndio maana ngumi na mimi mwenyewe niko nacheza. Sema nikaona kabisa focus yangu mimi ni football. Ndio maana ngumi napenda.
Ndio. Sasa chochote nikikupa nafasi cha kuzungumza na mashabiki wako, mashabiki wa Villa Squad wa zamani, mashabiki wa Majimaji, wa Kagera, wa Young Africans, sehemu ambazo umeshawahi kuzifanyia wewe kazi, una nini cha kuambia wapenzi wa Godfrey Taita?
Kwanza mimi cha kuambia kwanza nashukuru mpaka leo tunawasiliana nao. Unajua kitu sehemu ukifanya kitu kizuri bado unao kwenye simu. Timu zote nilopita. Ukiniambia Villa, mimi mtoto wa Dar es Salaam bwana. Ukisema Villa napita naenda pale Villa squad mtaa Kionga.
Yeah.
Kasoro maji maji tu mkoani huko siwezi kwenda. Sema kusema Villa naenda. Kusema Jangwani napita.
Kwa Jangwani unapitaga pitaga kidogo.
Jangwani unapita si unakutana nao kwa sababu kule kuna marafiki zangu wengine wapo Kariakoo, mtaa Twiga, Jangwani. Mimi nimesoma Mnazi Mmoja bwana. Naendaga marafiki. So Dar es Salaam, sio kwa sababu nimetoka Yanga ndio Jangwani au Uioni, na rafiki zangu natembelea.
Wewe mtoto wa Dar es Salaam bwana.
Na kwenye simu tunaongea.
Bana, mimi nikushukuru sana champion kwa wakati wako na nashukuru sana kwa kupiga story nyingi sana na wewe.
Mimi nashukuru ndugu yangu sana.
Champion.
Yeah.
Bana, huyu ni Godfrey Taita, mchezaji wa zamani wa Young Africans, Kagera Sugar, Villa Squad pamoja na Maji Maji, ambaye ameweza kuvitumikia vilabu hivyo vyote kwa mafanikio makubwa, lakini mchezaji pia wa timu ya taifa. Tumeweza kuzungumza naye mambo mengi sana, akisema mpira kwa sasa umefanikiwa kupiga hatua kutokana na wadhamini ambao wamejitokeza, watu kama NBC pamoja na Azam ambao wameweka mzigo wa kutosha. Vijana wengi wamekuwa wanaonyesha uwezo wao. Mimi ni Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Isaya Dede.